Leo tunazungumza kuhusu kanuni moja ambayo watu wengi huipuuza, lakini ndiyo siri kuu ya utajiri wa kudumu. Kuna msemo maarufu, kupata pesa ni rahisi, kuziweka, huo ndio mchezo halisi. Hivi ndivyo ulimwengu unavyokuwa. Tunaangazia sana habari za jinsi ya kutengeneza pesa, lakini hatuzingatii jinsi ya kuzilinda. Fikiria hili, kama Waswahili wanavyosema, cheza mwenye mali, usicheze na mali. Maana yake ni heshimu watu wenye utajiri, lakini usicheze na pesa. Pesa sio kitu cha kufanya mzaha nacho, ni kitu cha kuheshimiwa. 2. Kutoka milionea hadi bila kitu. Kuonyesha jinsi mchezo halisi ulivyo muhimu, hebu tuangalie maisha ya baadhi ya mastaa waliofanikiwa sana kisha wakapoteza kila kitu. Mike Tyson, paundi zake zilimuingizia zaidi ya dola milioni 400. Alinunua bafu ya dhahabu ya dola milioni 2 na alitumia zaidi ya dola milioni 580 kwa sherehe yake ya kuzaliwa. Mwaka 2003 alitangaza kufilisika. Alisema ukosefu wa elimu ya kifedha na kuamini wengine ndiyo kulimwangamiza. Nicolas Cage alikuwa akilipwa hadi dola milioni 20 kwa filamu moja. Alipoteza utajiri wake kwa kutumia hovyo, ikiwemo kununua majumba ya kifalme Ulaya na wanyama wa ajabu kama papa na mamba. Pia alikumbana na deni la kodi la mamilioni ya dola. Hawa watu walikuwa na ujuzi wa kupata pesa, lakini hawakuwa na ujuzi wa kuziweka. Walishinda mchezo wa kutengeneza, lakini walishindwa mchezo wa kuhifadhi. 3. Akili ni mali, siri halisi ya utajiri. Kuna msemo wa Kiswahili unaosema akili ni mali. Hii ina maana kwamba utajiri wako halisi haupo kwenye akaunti ya benki, bali upo kwenye akili yako. Pesa zinaweza kuisha, lakini maarifa ulionayo kuhusu jinsi ya kuzitengeneza na kuzisimamia hayawezi kuibiwa wala kupotea. Hii ndiyo maana ni muhimu sana kusoma pesa kama vile maisha yako yanategemea. Ukosefu wa elimu ya kifedha ni kama kutojua humlaza nyoka jikoni. Unajidanganya kuwa kila kitu kiko sawa, kumbe kuna hatari kubwa iliyojificha. 4. Misingi mitatu ya kushinda mchezo halisi. Sasa hebu tuingie kwenye hatua za vitendo. Ili ushinde mchezo wa kuziweka pesa, fuata misingi hii mitatu rahisi. 1. Kuwa na bajeti. Badala ya kuokoa pesa iliyobaki, anza kwa kuweka akiba kwanza. Fanya hivi: mapato, toa akiba, sawasawa na matumizi. Hii ndiyo siri ya wataalamu wa pesa. Bajeti si gereza, ni ramani inayokuongoza kuepuka matumizi yasiyo na lazima na kujenga utajiri. 2. Weka akiba. Anza na kiasi kidogo tu, haijalishi ni kidogo kiasi gani. Jenga tabia ya kuweka akiba ya dharura, kiasi cha kukuwezesha kuishi kwa miezi 3 hadi 6 bila kazi. Hii itakuepusha kukopa pesa za riba ya juu. 3. Wekeza. Kumbuka msemo, fedha huzaa fedha. Pesa hazipaswi kulala, unapaswa kuziruhusu zikufanyie kazi. Anza na kiasi kidogo tu, hata kama ni kuwekeza kwenye vikoba, SACCOS au hisa ndogondogo. Kadri unavyoanza mapema, ndivyo pesa zako zitakavyokuwa kwa kasi zaidi kupitia compound effect. Mchezo ni wako. Mwisho wa siku, mchezo halisi ni mtihani wa nidhamu yako. Utajiri si suala la kiasi, bali ni suala la tabia. Usisubiri kuwa na milioni ndipo ujifunze kusimamia pesa. Anza leo na 1,000 ulionayo. Ukiheshimu pesa ndogo, utaweza kusimamia kubwa. Na ukisimamia pesa zako, unaweza kuondoa msongo wa mawazo na kuishi maisha yenye amani na utulivu, maana dirishani pendo huruka, umaskini uvukapo kizingiti. Anza leo kucheza mchezo wa kweli.